Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tuko katika Dominika ya 27 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C, ambapo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 10. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Hata mwambia, nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Ndugu zangu katika Kristo, neno la Mungu Dominika hii kwanza natukumbusha umuhimu wa kuwa na imani, kwamba imani yetu hata kama ni kidogo ni muhimu kwa kufanya mambo makubwa. Tunapokuwa na miradi yetu ya maisha, kama hatuna imani walao ndogo kama chembe ya haradali, ndogo kabisa, hatutaweza kuyabadilisha maisha yetu. Swala la mkuyu, kusema mkuyu uhame ukajipande baharini, ni sana kusema kwamba katika maisha yetu inaweza kuwa kuna jambo ambalo tunapenda libadilike katika maisha yetu, lakini jambo hili linawezekana tu kama walao tuna imani, hata kama ni ndogo kama chembe ya haradali. Tusipokuwa na imani walao ndogo, hatuwezi kufanya mabadiliko katika maisha yetu. Unaishi katika maisha ambayo labda ni duni, ya kimaskini, ya kifukara, ya kuteseka kwa sababu upate mkate wako kila siku, upate pesa ya kujikimu kwa ya walao ya kwa ajili ya kuvaa vizuri au kulala sehemu nzuri. Ili kubadilisha hayo yote, unabidi uwe na imani kwa Mwenyezi Mungu. Unabidi uamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio anatenda, ndipo utakapoweza kubadili hali fulani ya maisha yako kuwa katika hali nzuri zaidi. Swala la kuhamisha mkuyu ni kitu ambacho tunaweza kufikiria kama kitu kisichowezekana, kwa sababu ni mti ambao una mizizi imeenda sana ardhini. Kuhamisha ikajipande baharini inahitajika nguvu za ziada. Ni kusema kwamba hakuna jambo ambalo ni gumu katika maisha yetu ambayo imani haliwezi kuling'oa hilo jambo na kufanya libadilike na kuwa labda jambo jema kwetu, libadilike na kutuacha labda huru, libadilike na kutuacha tukiwa wenye furaha. Kwa hiyo ukitaka kubadili maisha yako, ukitaka kuachana na hali ambayo unafikiri imejikita kwenye ardhi kama mkuyu, sharti uwe na imani walao ndogo kama mbegu ya haradali. Swali ni kwamba, je, una imani? Imani yako ni kubwa kiasi gani? Ina uwezo wa kuhamisha mkuyu ukajipande baharini na kadhalika. Lakini mbali na hilo, mwinjilisti Dominika hii anatufundisha pia kuhusu swala zima la utumishi. Anatumia mfano rahisi tu kwamba kwenye familia zetu tuna vijakazi, tuna house girls, tuna house boys, wale wadada wa kazi wa nyumbani au wakaka wa kazi wa nyumbani. Kwa kawaida baba akirudi kutoka kazini au mama akirudi kutoka kazini, anakaa ili ahudumiwe na mfanyakazi wake, ahudumiwe na mfanyakazi wake wa ndani. Anakaa chini kwenye kochi, niletee hiki, analetewa, afanya hiki, anafanya na kadhalika. Hafiki nyumbani na kuanza kumhudumia yule mfanyakazi. Anamwambia mfanyakazi, hebu kaa hapo, ulitoka shambani, kaa hapo nikupe chakula, kaa hapo nikufanye hivi, nenda nimekuwekea maji ya kuoga, nenda ukaoge. Hapana, ni kinyume. Daima mfanyakazi aliyoko nyumbani, hata kama kasha deki, kaenda shamba kalima, kalisha ng'ombe, kalisha nguruwe, na kuku hapa chakula, watoto kawaogesha na kadhalika, bado bosi wake atamwambia nitengee chakula mezani, nitengee maji ya kuoga na kadhalika. Kawaida haitokei kinyume kwamba bosi amwambie mfanyakazi, hebu kaa hapo sasa nikuhudumie mimi kwa sababu wewe umeshafanya kazi nyingi. Haitokei hivyo. Na yule mfanyakazi anafanya kwa sababu inampasa kufanya.
Sasa Yesu anatualika tuwe kama mfanyakazi wa ndani, tuwe kama wale wafanyakazi wa ndani, kwamba unafanya yale yaliyokupasa kufanya. Unasema mimi ni mtumishi nisiye na faida, manake nafanya tu yale yanayonipasa kufanya, yale anayoagiza bosi nifanye ndiyo ninayoyafanya, na sio yale ambayo nataka mimi, ambayo napenda mimi. Ikiwa na maana kwamba katika kuishi kwetu, katika kutumikia, tunapaswa kutumikia kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mungu anatuagiza tufanye ABCD, hayo ndio tunapaswa kuyafanya, na tunafanya bila kutegemea ujira, bila kutegemea faida fulani kutoka kwake, kwa sababu tunapaswa kufanya tu yale yanayotupasa kufanya, na ndio maana ya kusema mtumishi asiye na faida. Mimi kama mimi ninapokuwa ninafanya mambo kwenye mradi wangu wa maisha pale nilipo kama mfanyakazi labda wa serikali au mfanyakazi binafsi, labda na biashara yangu binafsi na kadhalika, inabidi nitambue kwamba mimi ni chombo ambacho Mungu anakitumia ili huruma yake iweze kuwafikia watu mbalimbali, ili msaada wake uwafikie watu mbalimbali ambao wanamuomba kila siku. Kwa uwepo wangu pale ni ili kuwatumikia watu wa Mungu, na faida yake sio ya hapa duniani. Ndio maana anasema kwamba ni mtumishi usiye na faida. Unaweza kuwa unafanya mambo mengi sana kwa ajili ya watu waliokuzunguka, kwa ajili ya faida ya watu waliokuzunguka, lakini upati faida kubwa kiasi hicho. Kwa sababu unafanana tu na mjakazi na mfanyakazi wa nyumbani, ikiwa maana kwamba mtumishi asiye na faida. Lakini pia swala zima la kusema mimi ni mtumishi asiye na faida ni swala la unyenyekevu mkubwa sana. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na unyenyekevu wa hali ya juu kukubali kwamba sisi hapa duniani ni vyombo tu vya Mwenyezi Mungu vinavyotumika ili msaada wake uweze kuwafikia wahitaji. Tunapofikia katika lengo hilo la kuwa na unyenyekevu wa kutambua hilo, basi tunakuwa watumishi tusio na faida. Na tumeitwa kuwa hivyo. Tujaitwa kuja hapa duniani kutengeneza faida. Tumeitwa hapa duniani kuja kuwa watumishi na watumishi wasio na faida. Mfano mzuri ni Yesu Kristo, alitumikia ulimwengu hadi akaukomboa, lakini hakutegemea faida yoyote kutoka kwetu wakati anaishi nasi hapa duniani. Lakini thawabu huwa ipo mbinguni. Imani muhimu sana, hata kama ni ndogo kiasi gani, ina uwezo kubadili maisha yako. Lazima uwe mtu wa imani kama una nia thabiti ya kubadili maisha yako kwenda au kupiga hatua ambazo ni bora zaidi. Pili, tutambue kwamba hata katika kupiga hizo hatua, hata katika kuwa na hiyo imani ndogo, ni muhimu pia kutambua kwamba sisi mbele ya Mungu ni watumishi tu tusio na faida. Hatuja duniani kufanya faida, bali kutumikia, kutumikia, kutumikia hadi tuchakae, kama anavyosemaga paroko mmoja, tumika hadi uchakae. Ndivyo tulivyoitwa katika maisha yetu ya kila siku, pale kwenye familia yetu, kule kazini na popote pale tulipo. Mungu awabariki sana na watakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.